Msemaji wa shirika la kutetea haki za kibinadamu Human Rights Watch, Bassem Khawaja, amesema mamlaka nchini Tunisia zimezidisha ukandamizaji kwa wakosoaji wa Rais Kais Saied. Human Rights Watch imesema hayo huku ikiwa imebakia muda wa zaidi ya wiki 6 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa rais nchini humo. Human Rights Watch katika ripoti yake imesema serikali imewafunga makumi ya upinzani na wanaharakati mashuhuri. Khawaja ameongeza kwamba mamlaka Tunisia imeondoa karibu wagombea wote wakuu kutoka kwenye kinyang'anyiro cha urais na hivyo uchaguzi huo umebaki kuwa kama utaratibu wa kawaida. Kiongozi mashuhuri wa upinzani, mwanaharakati, mwandishi wa habari wamekamatwa na kutiwa ndani. Miongoni mwao ni Bibi Abir Moussi, mkosoaji mkubwa wa Rais Kais Saied. Na hatimaye shirika la afya duniani WHO limetoa tamko rasmi Jumanne la kusisitiza kwamba ugonjwa wa homa ya nyani unaosababishwa na virusi vya Mpox sio ugonjwa mpya wa uviko unaosababishwa na virusi vya korona. Tamko hilo limetolewa baada ya kuibuka kwa aina mpya ya kirusi cha Crane 1 kinachosambaa kwa kasi barani Afrika ambacho kimezusha wasiwasi kimataifa. Mkurugenzi wa WHO kanda ya Ulaya Hans Kluge amewaambia waandishi wa habari kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa kwamba inafaa kushughulika na Mpox kwa pamoja katika kuweka mifumo ili kudhibiti na kuitokomeza kimataifa. Msemaji wa shirika la afya duniani Tarik Jasarevic amesema WHO kwa sasa haijatoa mapendekezo ya watu kuvaa barakoa. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka hapa Site FM. Msomaji wako ni mimi Shehani Mzaina.